Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja tena mtazamaji wetu, ili tujifunze neno la Mungu kupitia kwa Biblia Husema, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ananena na watu wake kupitia kwa maandiko ndani ya Biblia, sio katika mawazo tu ya wanadamu. Kwa hivyo karibu sana. Kwa majina naitwa Moses Ongoro. Asante.
Upande huo ni Mwalimu Omweri, karibuni sana ili tuweze kujifundisha neno la Mungu.
Na mimi ni Elizabeth, tunawaalika karibuni sana katika siku ya leo. Na mjambo, karibu.
Nami nikiwa mmoja wao na wasalimu hamjambo. Mimi ni Mwalimu Ofula Wasia. Karibu katika kipindi hiki tuwe pamoja.
Asante.
Basi na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa neema na rehema ambazo unaendelea kutukirimia kujifundisha neno lako asubuhi iliyo njema. Hebu watazamaji wote na watakaolisikia neno hili liweze kuleta mabadiliko makubwa, hasa tukio la kurudi kwako Yesu Kristo mara ya pili liweze kuwa tukio halisia katika mawazo na maisha ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Kwa hivyo wapendwa wetu, shukrani kuu kwa Mwenyezi Mungu ambao tumeona ya kwamba anaendelea kutupa mafundisho wewe pamoja nasi ili tuwe katika umoja. Hapo nyuma tumemaliza na mafundisho ya ishara za nyakati. Yesu aliuliza swali ni ya kwamba tuambie ni mambo gani itaonyesha ya kwamba sasa mwisho wa dunia imefika ama wakati wa hukumu imefika. Hiyo swali wanafunzi wa Yesu ndio walimuuliza na akapeana jibu. Na hiyo jibu ndio tumekuwa tukijifunza. Na ukisoma katika Mathayo 24 aya 3, kuanzia aya 3, 4, 5, akapeana jibu ya kwamba kuna ishara fulani fulani ambayo kwanza itatangulia kabla yeye mwenyewe hajafika ama kabla mwisho wa dunia. Na hizo ishara tulijifunza zote na tukaona ya kwamba nyingi zimekamilika. Sasa zile kama kuna ishara ambayo zimebaki ni kuona Yesu Kristo akirudi mara ya pili. Tumeona aliongea juu ya jua kwa kutiwa giza na mwezi na stars kuanguka. Hizo zote tuliangalia hata na miaka na tarehe ambazo zilifanyika. Na tukaona mengi ambayo pia alitaja kama udanganyifu na mambo ya manabii uongo pia itatokea, na hayo yote tumeona na tunaendelea kuona. Kwa hivyo ni jukumu letu tuweze kuwa tayari. Na leo tunataka tuanze tuingie katika sehemu ya pili, topic ambayo inasema kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kumbuka chenye inatangulia ni ishara, na hiyo tumetokea pale. Baada ya ishara tunaingia kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambao tunataka leo tuanze kuchambua pamoja na walimu hawa watu tuone wewe utakuwa tayari na sisi tutakuwa tayari. Mwalimu Gladstone.
Naam.
Sasa Yesu alisema nini hii mambo ya kurudi kwake mara ya pili? Ni ahadi gani Yesu alipeana kuhusu jambo hili, mambo ya kurudi?
Asante mtazamaji wetu, ni topic ambayo mojawapo ya topic ambazo nafikiria kwamba tungependa kuzifurahia sana. Maanake tukio la kurudi kwake Yesu Kristo ni tukio la kipekee ambapo najua ya kwamba walio wa Kristo wengi wanaendelea kulitazamia. Basi katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 3 kuna mambo ambayo alituambia baada ya ishara hizi kuweza kutimilika. Anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Katika fungu la pili anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ni neno la tumaini kubwa sana. Anasema kwamba jambo la kwanza ni kwamba tunapoona hizi ishara, tunapoona matukio yakiendelea kutukia, magonjwa yalitajwa, Hali ya mahusiano ya watu yatakavyokuwa yamesoroteka, hali ya udanganyifu wa imani, watu wengi wamekuja na mbinu nyingi za kuweza kudanganyika, za kudanganya. Yesu alisema mambo haya mnapoyaona yakitendeka. Kwanza tulisoma katika fundisho lingine, tuchangamuke tukainue vichwa vyetu juu, manake Yesu Kristo yu karibu kurudi. Sasa alituambia ya kwamba tusiweze kufadhaika katika mioyo yetu tunapoyaona hayo matukio yakitukia. Ndipo akasema kwamba kadri tunavyomwamini Mungu. Unajua kuna wengine hawamwamini Yesu ya kwamba ni Mungu. Wanamuona kwamba yeye hafai kuwa katika cheo hicho cha kujiita Mungu. Na akasema kwamba kadri tunavyomwamini yeye, tunavyomwamini Mungu, tumwamini yeye Yesu Kristo. Na ndipo akasema kwamba sasa tukio lile lenyewe anakwenda kuandaa mahali. Na akiandaa mahali pale pakiwa tayari na sisi tukiwa tayari, basi atakuja na atuchukue na atupeleke kule. Sio kwa siri.
Asante.
Atatupeleka kule nyumbani.
Pengine mwalimu wa Siaya, hapa tunaona Yesu ametoa ahadi ya kurudi kwake mara ya pili.
Naam. Ndio.
Aliunganisha ahadi ya kurudi kwake mara ya pili na zile ishara, aliunganisha namna gani?
Ndio. Kwanza
Tunapoangalia hiyo hata katika kitabu cha hiyo Luka 21 25.
ndio, kabla twende hapo, mtazamaji mpendwa, ningependa tu kukazia jambo moja kwa lile fungu ambalo tumesomewa na mwalimu Omweri. Jambo ambalo linanifurahisha pale ni hiyo aya ya pili inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Kuna makao mengi.
Alafu tatu anasema, ni maneno ya Yesu mwenyewe, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Jambo ambalo nilitaka kukazia hapo ni kwamba sasa hili fungu linaondoa ile dhana ya kwamba watu huenda mbinguni kama wamekufa. Na Yesu mwenyewe anakuja, anasema atakuja kuchukua kama tuko hai. Kwa hivyo mbinguni hatutaenda kama tumekufa, tunaenda kama tuko hai. Na hili ni neno kutoka kwa kinywa cha Yesu mwenyewe.
Kinywa cha Yesu. Asante.
Sasa tukirudi katika mada yetu, hilo kitabu cha Luka 21 aya yake ni ya 27.
27.
Tunapata ya kwamba baada ya ishara zote soma.
Wacha nikusomee mwalimu. Inasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hivyo hiyo ni moja hapo ambao tumejifunza kuhusu ishara. Baada ya ishara zote Yesu alisema jambo ambalo litatokea, tutakaa tukitazama juu tukimsubiri, na tutamuona akija katika utukufu wake akiandamana pamoja na malaika wake watakatifu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo litatukia baada ya zile ishara ambazo tuliweza kujifunza katika lile somo la kwanza. Vile alivyoenda wakati ule alipopaa, ndivyo vivyo hivyo tutakavyomuona wakati akiteremka kutoka mawinguni.
Mawingu.
Asante. Kwa hivyo ningependa Mwalimu Omweri, unapofungua kitabu cha Ufunuo na Mathayo, ambao ningependa Mwalimu Elizabeth ata comment kwa hilo jambo.
Naam.
Ili msikilizaji aweze kuona jambo fulani ambao Yesu anasisitiza kwa hii mambo ya kurudi kwake mara ya pili.
Mathayo 24 fungu lake la 30. Inasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, mtazamaji. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Mwalimu
Nikimbie Ufunuo nimsomee, ndipo aweze kufunuo 1:1-7. Neno la Mungu linasema hivi: tazama yuaja mawingu na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Mwalimu Elizabeth.
Hata mimi nasema amina.
Amina.
Kwamba kila jicho litamuona. Najua kuna tabia ya watu wa dunia.
Ambao wamechukua jina la Yesu, kama vile tulivyojifunza wiki chache zilizopita ya kwamba wacha tuitwe tu kwa jina lako. Wamama wanasema wacha tu tuitwe kwa jina lako. Lakini tabia na mavazi ni yetu, chakula pia ni chetu. Kumaanisha kuna tabia ya makanisa ambao wanasema watu watanyakuliwa mmoja kwa mwingine na wengine wataachwa.
Yaani, kwa Kiingereza inaitwa secret rapture.
Secret rapture. Hakuna kitu kama hicho. Sababu anasema kila jicho litamuona, hata waliomchoma watamuona.
Litamuona.
Kwa nini anasema hata waliomchoma? Kwa sababu hawa hawakujua ya kwamba huyu ni Yesu atakayekuja mara ya pili. Hawakumwamini kama ni Masihi ama ni Mwokozi wa dunia hii. Kwa hivyo yeye pia anasema hiyo siku ambayo anakuja watamuona. Sasa mimi pengine mwingine angesema eti hiyo sasa tutajua huko. Lakini hakuna huko, ni kujitayarisha saa hii vile tuko hapa, lazima tujitayarishe sisi wote. Kama vile alivyosema atarudi, ametuandalia makao. Lazima atakuja. Ameahidi yeye mwenyewe kila jicho litamuona. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kile ambacho amesema kitakuwa. Na mwalimu mtazamaji wetu, kuna wengi hawaamini juu ya jambo hilo. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 16. Alafu mimi nitasoma. Timotheo wa pili 2:16 inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himeneo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Kwa hivyo kwa ufupi, kuna watu ambao wanasema rapture inaendelea saa hii. Wao wanaungana na Himeneo ambaye alikuwa anapinga wakati ule wa Paulo akihubiri Injili. Ndipo anamwambia Timotheo, usiungane na hao, kwa maana hawa tayari wamekwisha lipindua neno, wakifuata mahitaji yao wenyewe. Hawa usifuatane nao wanaosema kiama ya wafu imekuwa, yani mwisho wa dunia umefika na watu wanachukuliwa wakienda, lakini mwisho haujafika, kwa maana anasema kila jicho litamuona.
Litamuona. Asante mwalimu, Mwalimu Gladson.
Naam.
Ni tunajaribu kusaidiana hapa na mtazamaji kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, mafundisho ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili.
Naam. Naam.
Mambo ambayo tunaona ya kwamba Yesu anasema atakuja mawinguni.
Naam.
Na kila jicho litamuona.
Naam.
Ningependa tu ukasie, tuone vile Yesu anamkasia hii mambo ya secret rapture ambayo tunaona watu wanaifundisha sahihi, na yeye anasema hapana, yeye atakuja na kila jicho litamuona.
Naam.
Ukirudi tu nyuma katika hilo Mathayo 24 aya 26.
Naam.
Yesu anasema nini kuhusu hili jambo? Mambo ya secret, kuja kwake kwa siri.
Niko hapo mwalimu, 24 26.
Mathayo Naam. Naam.
Inasema hivi. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki.
Naam, nafikiria ya kwamba mwalimu, mafundisho haya ndiyo Yesu alikuwa anatuambia alipowaambia wanafunzi wake, tujihadhari sana na manabii na walimu wa uongo.
In fact, hata ningependa angemaliza, angeendelea mbele.
Okay. Wacha nianze vizuri. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Asante.
Nafikiria ya kwamba inaeleweka vizuri ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo sio siri. Pale mawinguni kunapokuwa na ishara ya miale ile ya mvua, wakati wa mvua, wakati mwangaza ule unapoangaza unaonekana ulimwengu mzima.
Na ndiposa Yesu akaelewa ya kwamba watu wengi watakuja na mbinu nyingi, jinsi vile mama amesema kwamba kwa wakati wa Paul kulikuwa na akina Imenea wanafundisha mambo ya uongo, wanasema ufufuko imefanyika kitambo. Watu wengi wanakuja na mbinu nyingi za kuweza kuwadanganya walio wengi. Na ndio sababu mwalimu akatusomea akasema ya kwamba msisadiki, msiweze kwenda kule ambapo wanawaelekeza. Ndiposa akasema katika lile fungu la 27 ya kwamba umeme unavyoonekana kutoka upande wa mashariki hata na magharibi, ndivyo itakavyokuwa ishara ya kuja mwana wa Adamu. Yesu haji kwa siri. Wengine wanasema fulani ametwaliwa. Watakuwa kwa kitanda wawili, mmoja ametwaliwa. Hayo ni mambo ambayo kuhusiana na mtakuwa katika field wawili, mmoja anawachwa.
Unashtuka tu mmoja amepotea. Yesu amechukua yeye kisirisiri.
Sasa huyu mwenye kuchukuliwa amewachwa. Sasa kwa hivyo ni ishara ambayo itaonekana kila mmoja wasiwasi, kila mmoja atamwona akija.
Asante. Mwalimu Wazia.
Naam.
Ningependa tena tuangalie hii wakati Yesu anarudi. Tumeona kuna tatizo hapa.
Ndio.
Tatizo ni mafundisho jinsi ya kurudi kwake, ambao watu wanafundisha secret rapture, watu kunyakuliwa kisirisiri ambao Biblia imekataa.
Ndio.
Na itapoteza watu wengi, vile tumesikia kwamba inapindua imani ya watu wengi.
Ndio.
Na kuna hatari moja ambayo pia itapatikana Yesu anaporudi mara ya pili. Tunapoangalia katika kitabu cha ile Mathayo 24 kuanzia 48 hapo mpaka 51, kuna hatari pale ambayo tungependa mtazamaji pia aweze kujifunza hapo.
Ndio. Kando na hilo jambo ambalo watu ulichukulia kwamba wakati Yesu anaporudi tukiwa wawili, mimi na dadangu Mdeheri, kwamba Mdeheri atachukuliwa, mimi nami nitawachwa. Sasa jambo gani tena litaweza kutoka? Hilo ni funzo ambalo halitakuwa hivyo. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni 48 hadi 50. Mwalimu Mweri, uko hapo?
Niko pale. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua. Atamkatakata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakapokuweko kilio na kusaga meno.
Asante sana. Kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba kuna wale ambao hawatakuwa tayari wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi. Na vile ilivyokuwa hata na wakati ule, kuna wale ambao aliwaijia, na kwanza kuna wale hawakumpokea, na kuna wale hawakuwa tayari pia kufanya nini? Kumpokea. Ndivyo hapa tunapata ya kwamba kuna wale ambao watakuwa wakidanganya watu na wataendelea kula na kunywa wakiwa walevi pasipo kujua kwamba Bwana yuko njiani anakuja. Na katika hali hiyo ya kuwa na ulevi, kuwa katika hali ya ulevi, kula, kunywa pasipo kutarajia jambo lolote, wakati ambapo hutadhania jambo kama ile ambayo Yesu anatuambia kwamba atarudi, basi saa ile ambayo utakuwa hujajitayarisha ndivyo atakavyo kuja, na sisi pia itatupata katika hali hiyo hiyo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, jambo ambalo tunakusihi ni kwamba jiandae kila wakati.
Asante mwalimu. Anapoangalia jambo alafu mwalimu Elizabeth aongeze jambo fulani.
Naam.
Shida ambayo tunapata hapa ni mambo ya kula yani Watumishi wake.
na kunywa, na kulewa. Naam.
Anaongea juu ya watumishi wake kanisani.
Naam. Naam.
Which means mapastors, mapadris, yule nani ambao wanashughulika mambo ya kula na kunywa.
Naam. Naam. Wanashughulikia mwili kuliko roho. Naam.
Na tunapoangalia katika hiyo Luka 17, kwa sababu tunaangalia vitu ambavyo itafanya watu Yesu arudi apate watu kabla kanisa hajakuwa tayari.
Luka
17 aya 28 na 30. Alafu mwalimu Elizabeth akasia hapo.
ndipo aweze. Neno la Mungu linasema hivi, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alipotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
Fungu la 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu.
Aha. Mwalimu Elizabeth.
Mwalimu.
Hapa Yesu anasema kuja kwake atapata watu wanauza na kununua.
Wanakununua.
Kuna wakati ambao kanisa Yesu alipata hii shida pia ndani ya kanisa, watu wakiendelea kuuza na kununua.
Tena alishangazwa. Wacha tusome na wewe mtazamaji wangu kitabu cha Yohana 2 mstari wa 14 15. Tutasoma na wewe tuone.
Yohana 2
2 14 na 15. Nitasoma mwalimu, niko pale. Na sasa nitaanzia 13, wewe pia uanzie hapo. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Tunaona nini mwalimu? Biashara ilikuweko tangu ile wakati katika hekalu la Mungu, na hawakuwa na nia nzuri, walikuwa wanafanya ili kupata mapato yao. Ndio unasikia anasema kama zilivyokuwa zile nyakati, watu wakila na kunywa, wakiuza na kununua. Biashara saa hizi ziko moto moto. Wacha tuingie kwa madeni. Wanataka tuchukue pesa tufanye biashara, mpaka tunasahau kuomba, tunasahau kusoma neno, tunasahau kila kitu. Unaamka tu ukifikiria biashara yangu, mpaka ndani ya kanisa. Saa hii tunapewaga M-Pesa. Angalia namba ya M-Pesa hapo juu, tuma kwa hiyo 310, yani
Ndio
310 mtazamaji ni Malaki 3:10 inayosema leteni, leteni zaka kamili ghalani. Kwa hivyo 310 inahubiriwa na kukuchezea tu, kuchezea watu akili ili wasijitayarishe.
kuchezewa akili
Kwa hivyo tunaona mwalimu ni mambo ya ajabu sana ambayo yanaendelea, na haya yote Yesu aliweza kuyakemea kabla ya kuja kwake, na anataka tuwe tayari sisi sote na wewe.
Asante mtazamaji, naamini ya kwamba tunaenda pamoja. Kurudi kwa Yesu mara ya pili, hatari kubwa ni ya kwamba watu watakuwa watumishi wake watakuwa wamegeuza nyumba yake kuwa nyumba ya biashara. Na hii biashara hii anasema hivyo hivyo ndio itapata wakati atakapokuja, atapata vitu inaendelea hapo, na atakuja na kiboko na kuanza kuchapa watu. Mwalimu Gladstone, hebu Biblia inaendelea kukasia hapo sana.
Naam.
Walikuwa hii biashara ambayo inafanyika katika nyumba ya Mungu.
Naam.
Katika Mika Mungu anasema nini?
Mika mlango wake ni wa 3, mstari wake ni wa 11. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake ubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Yaani hali hiyo ni hali ya hatari sana. Kwamba watumishi wale ambao wanaotumika, wanaostahili kutumika kwa ajili ya kuambia watu makosa yao na kuwaonya na kujalilia hayo, watu hawa walio viongozi. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba kwa jambo la kwanza, wakuu wake wanahukumu ili wapate pesa. Iwapo wewe uko katika position ya kuwa hakimu
na manabii wanatabiri ili wapate, Yani, ukinitumia pesa kwa M-Pesa na kutabiria utabarikiwa,
ili wajinufaishe. mambo mazuri, hakuna ubaya unaokuja juu yako, Hali hiyo ni hatari kubwa sana, manake neno la Mungu linaonya jinsi vile umesema.
prosperity itakuwa.
Yesu alionya akasema kwamba silivyokuwa wakati zile nyakati zile za Luti, Nuhu, mambo yalivyokuwa yanaendelea, hali itakavyokuwa katika makanisa sasa hivi, mambo hayo tunayaona. Asiye labda na macho ya kuona ana masikio ya kuyasikia. Mambo hayo yanaendelea kuenea sana katika ministries zenye zinafunguliwa, na mambo hayo yanaendelea kwa kupanda sana kwa kujinufaisha. Hatari kubwa sana.
Asante Mwalimu Wazia.
Naam.
Naona kama watu wamepofushwa sana. Na kuna mwenye anapofusha watu, yani kanisani, yani katika makanisa.
Ndiyo.
Kuna mwenye ameleta hii shida.
Ndiyo.
Hii shida inatokea wapi?
Mtazamaji mpendwa, tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili 4, aya yake ni ya 4.
4 pia.
Inasema hivi, nikisoma inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikara zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo
Ngoja nikusomee mstari wa 3 ndio uunganishe hiyo iweze kueleweka vizuri.
Sawa.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Basi unganisha pamoja na maneno hayo mwalimu.
Asante sana. Kwa hivyo hapa tunapata kwamba kuna ile injili ambayo inatakikana ihubiriwe, lakini katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4:3 inasema injili imesitirika. Ni injili gani hii? Utapata mara nyingi sana hawa wanaojifanya kwamba ni wale ambao tumeambiwa kwamba wamegeuza nyumba ya Mungu kuwa pango la wafanyi biashara, wameficha ile injili. Hutasikia ukikwambia kwamba Yesu atarudi, lakini injili yao ni ile ya 3:10. Yani sasa Panda mbegu.
Panda mbegu hiyo.
Na sasa hayo yote ni wamepofushwa na Mungu wa dunia hii. Na Mungu wa dunia hii kawaida tunamjua ni nani? Ni yule mwovu Shetani.
Pengine ningependa mwalimu usome ile Mathayo 4 kwanza aya ya 5, mwalimu Elizabeth aongeze jambo fulani hapo.
Naam.
Kwa sababu huyu Mungu wa dunia hii amekuja na ameconfuse watumishi wa Mungu kwa style gani?
4 aya ya 5. Mwalimu, neno la Mungu linasema hivi. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Akamwambia, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, na maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukachukua mguu wako katika jiwe.
Endelea. Okay, kwanza hapo tunaona anataka watu ukiwa ndani ya kanisa unajitupa chini.
Naam.
Na unawekewa malaika ama viongozi ama watumishi ndani ya kanisa ambao wanakushika,
Wakukushika.
Watakushika.
Na ni kitu gani ambayo Ili usiwe na shida.
Usichukue. Yesu katika mstari wa 7, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Fungu la 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Aha, sasa mwalimu Elizabeth, hapa tunaona huyu Mungu wa dunia hii, ukimwabudu anakupa yote, fahari zote ya dunia.
Yote ya dunia.
Alafu sasa hiyo unakula na kunywa, unasahau kurudi kwa Yesu mara ya pili.
mbingu.
Hebu jambo
Sasa tunaona nini hapo mtazamaji wetu? Tunaona ya kwamba yale ambayo yako kwa shetani ni rahisi. Ni rahisi sana wakati unaahidiwa ya kwamba ukinisujudia tu kidogo basi. Sasa hata kuanguka. Uanguke. Saa hizi tunaona mataifa wanaanguka, wanagaragara chini wakiwa ndani ya makanisa. Ukiuliza ni nini, anasema roho imekuja Ili uweze kupata kila kitu.
ili upate kila kitu.
Umeahidiwa kupata, kupata, kupata. Na hiyo ndio dalili ya kufumba macho kwa sababu injili imestirika kwa hao ambao hawaamini. Wasioamini injili imestirika kwa, yani imejificha kwao, kwa maana hawaamini. Sasa kitu wanaangalia, kwa vile injili imejificha kwao, sasa hawana kitu cha kuambia watu. Lazima watawaletea mahubiri kama haya ya shetani aliyomwendea Yesu akisema ukinisujudia nitakupa.
Mwalimu, Mwalimu, ningependa tuonyeshe kwa sababu ningependa mwalimu wa Siaya nani wa Gladstone atusomee, mwalimu wa Siaya ongeze jambo fulani.
Nitakupa.
Naam.
Tumeona Yesu anapokuja, kuna watu wengi watapofushwa.
Naam. Naam.
Sasa hatujui ni watu kiasi gani ambao watapofushwa, ambao Yesu atawapata wakisema Bwana asifiwe, lakini kumbe wameingia katika ile upande mwingine.
Naam.
Sasa katika hiyo Mathayo 7 kuanzia 13, ningependa tusome pale 13 na 14 na 21 na 22, alafu mwalimu wa Siaya asaidiane na asaidie.
Niko pale, acha nitasoma.
Yes.
13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa hivyo mwalimu, tunaona 21
Enda 21
na 22.
Na 22. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Mwalimu,
Nafikiria mimi niseme kidogo ndio kwa mwalimu wa Siaya aseme. Kwanza tunaona ya kwamba kuna mambo ya mawili. Mlango mwembamba
na ile pana.
Na ile pana. Na wale ambao wanaosema Bwana Bwana wanaambiwa wataingia.
Kwa hizo milango hizo mbili wote wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Wote wanasema hivyo. Lakini ajabu ni kwamba mlango unaoingia uzimani ni mwembamba sana. Yaani kwa njia lugha rahisi ni kwamba una masharti. Huwezi enda mbinguni jinsi vile unavyotaka. Huwezi kuja kwa kutabiri ukadhani ya kwamba utabiri huo utakuponyesha. Ndipo Yesu hao watakuja mbele zake waseme, Bwana, tulifanya miujiza, tukafukuza mapepo, tukafanya mambo makubwa kwa jina lako. Lakini Yesu atasema mwishowe ya kwamba sikuwajua. Manake wao walikuwa wanatawaliwa na mfalme wa dunia hii. Walikuwa wanafanya mambo kwa kujitafutia. Tulisoma katika Warumi 16:18, tumbo kwanza.
Tumbo.
Hao ni wafalme wa tumbo na wataangamia kwa sababu hawatauona ufalme, hawakuhubiri injili ya ukweli.
Yani hii ni jambo ambalo tungependa mtazamaji aweze kuelewa tunaenda wapi, Biblia inatupeleka wapi. Kwanza tumeona Yesu anaporudi mara ya pili, na anasema atakuja kuchukua wale ambao aliahidi ya kwamba atawapeleka katika nyumba ya Baba.
Naam.
Atapata kuna wengine ambao wamechanganyikiwa. Na wale ambao wamechanganyikiwa ni watu gani? Ni wale ambao wanashughulikia tumbo na viongozi ambao wamebadilisha kanisa kuwa Mpango la biashara.
Pango. Naam.
So tunaona kuna Yesu anapoongea katika ile Mathayo 7 tunapata anasema kwamba hawa wenye waliopitia njia pana ni wengi sana, sio wachache, wengi sana. Atawaambia kwamba ondokeni kwangu siwajui.
Na mwalimu, ningetaka tu kusoma hilo fungu ambalo tumeambiwa Warumi 16 18. Mtazamaji wetu usikie na mimi pia nisikie. Nitasoma. Kwa sababu walio hivyo hao hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Hayo ni makubwa. Tukiangalia hayo yanayotendeka ni maneno ambayo yalisimuliwa wakati ule, lakini sasa tunayaona dhahiri shahiri machoni mwetu. Mtazamaji mpendwa, tumeambiwa njia ni mbili, moja ni pana na moja ni nyembamba. Sasa ni jukumu lako wewe kuchagua. Na tumeambiwa kwamba ile njia pana watu wengi wanaifuata na ile nyembamba ni wachache. Na ni kweli kabisa, utapata ya kwamba hata kama Nitumie mfano huu. Kama tungekuwa na injili inaendelea mahali fulani, utapata watu wachache sana wako pale. Lakini kama ingekuwa ni mambo ya dunia, mambo ya uchawi, mambo ya nini, utakuta kwamba watu wengi wanajumuika pale. Hivyo ndivyo ilivyo inayotabiriwa, mambo ya kuambiwa vile ungepata utajiri, na hayo yote ni uongo. Utapata watu wengi wanapenda mahali kama pale. Kisha ya kwamba Yesu hawa watu amesema dhahiri kwamba wale ambao wanamuita Bwana Bwana siku hiyo atawakana. Kwa sababu gani? Tukisoma katika kile kitabu cha Isaya tunaambiwa ya kwamba bora wataitwa watakuwa wanawake saba wawe wa mume mmoja.
Moja.
Lakini
Bora tu watumie jina la
bora watumie jina la Yesu, na hayo ndio yanatendeka sasa.
Pengine mwalimu ningependa unapoendelea pale umeongeza jambo lingine tena ambao ni hatari hapo.
Ndio.
Jua wanawake wawili, Yesu aliongea juu wakati atakapokuja kutakuwa na wanawake wawili.
Ndio.
Katika Mathayo 24 kuanzia 40. Hapo ningependa umetaja jambo fulani ambao ningependa mtazamaji apate jambo hilo.
Mathayo 24
24 kuanzia 40 na 41.
40 41 inasema hivi: wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. 41, wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Nianze na lile fungu la aya ya 40.
Yes.
Watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Bado ni group mbili tu, ile njia mbana na njia nyembamba.
Njia nyembamba. Na tena naweza nikaongezea, hawa ni watu wawili ambao wako kondeni mwa nani? Yaani shamba la Yesu. Wote wanajaribu kufanya nini? Kazi. Lakini kwa nini huyu mmoja anatwaliwa mwingine anaachwa? Huyu ni kwa sababu ya mafunzo yake ya kupotosha. Sasa yeye atawachwa. Alafu wanawake wawili.
Na mwalimu, hapo hapo tu anaposema watumishi wawili.
Ndio.
Tulipata mtumishi mmoja ambaye anashughulikia tumbo, kula na kunywa.
Ndio.
Huyo atamalizwa.
Huyo atamalizwa. Ndio. Asante sana. Alafu wanawake wawili, mtazamaji, kumbuka mafunzo yetu yaliyotangulia hapa awali, tuliweza kutoa maana ya mwanamke. Mwanamke inasimamia kanisa. Kwa hivyo hapa tunapata makanisa mawili. Na ujue kwamba duniani makanisa yako mawili tu. Sasa kanisa moja ambalo limesimamia ukweli, linafunza masharti na maagizo ya Mungu, hilo kanisa ndilo litatwaliwa, na lile ambalo niseme linafunza mafunzo ya Babeli, hilo litafanywa nini? Litaachwa.
Asante mwalimu, kwa sababu wakati imeyoma, ningependa tu tukatie pale kwa sababu hii mafundisho tutaendelea nayo awamu ya pili.
Naam. Unayoyoma. Naam. Naam.
Labda mwalimu, kabla tukate, ningesema tu ya kwamba moja atwaliwa, moja aachwa.
Yes.
Anayeachwa ni kama Nuhu aliyeingia ndani ya safina. Waliotwaliwa ni wale walienda na maji. Sasa katika haya makanisa mawili, kuna moja kanisa litaangamizwa na lingine litaachwa hai. Ndio maana ya neno hili. Asante.
Asante mwalimu.
Naam, ulikuwa
Ningependa baada ya, kwa sababu hiyo mafundisho ya kuachwa na kutwaliwa pia watu wameelewa vibaya.
Naam.
Maybe tutakapoendelea tutaeleza kiundani maana ya kuachwa ni nini.
Naam.
Ni watu gani walioachwa.
Naam.
Na maana ya kutwaliwa ni nini? Nani anayetwaliwa?
Naam. Naam.
Watu wanaelewa ya kwamba wenye wanatwaliwa ni wale ambao wanaenda mbinguni.
Ndio wanaenda mbinguni.
It is the opposite.
Na kumbe
Wale ambao wanatwaliwa ndio kama wakati wa Nuhu wanabebwa na maji.
wanaangamia.
Wakati wa Yesu Kristo ni wale watakaochomwa. Wale walioachwa ni wale wanao watakatifu.
Watakatifu. Naam.
Hiyo tutaingia kiundani.
Naam.
Maybe kwa jaribu kusema neno moja, sehemu nyingine tutaingia katika awamu ya pili.
Nafikiri ya kwamba mtazamaji wetu, fundisho la leo ni fundisho la kipekee tulivyoanza kwa kusema mwanzo kwamba lazima tutayarishe mawazo yetu, tutayarishe mioyo yetu kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni, na kuja kwake ni uhalisia, si mambo ya kuficha, sio mambo ambayo ni ya pata potea, ni mambo ambayo inahitaji ya kwamba utayarishe moyo wako uweze kumpokea japo mara ya pili. Neno la Mungu limeonya ya kwamba kuna tabia ambazo zinazoendelea katika ulimwengu wa sasa hivi. Hawa wamekuja Na wanatumiwa na mfalme wa dunia hii. Alivyomchukua Yesu Kristo, ninashangaa shetani mwenyewe anamuelewa huyu ni Yesu. Anampeleka kwa mlima. Anamwambia angalia hii vitu vyote nitakupatia. Hayo ni mambo ambayo ni tunaenda kimwili. Lakini tuweze kujichunga sana dhidi ya walimu na manabii wakuja na neno ambalo wanatumia neno la Mungu, lakini nia yao ni kujinufaisha. Yesu aliishi maisha very simple life. Angalia maisha wanayoishi wahubiri wa siku hizi, wanaendesha magari makubwa makubwa. Yesu kwa viatu yake ilikuwa viatu very simple. Hayo tujihatari nayo, ni ishara ya kuonyesha kwamba hawa wanatumikia mwili na matumbo yao. Asanteni.
Asante Mwalimu Elizabeth kwa sekondi.
Asante. Mimi ningesema tu ya kwamba wakati mwingine watu wana bidii ya kufanya kazi, wanapata magari, wanapata nyumba, wanapata maisha mazuri kwa bidii ya kufanya kazi, sababu Mungu ameahidi tufanye kazi, na si kwa nia kama ile Mwalimu Mwele amesema. Kuna wale ambao wanafanya kazi ambayo si ya kawaida, ya kuwadanganya watu katika unabii kupitia neno la Mungu, ili waweze kujifaidisha matumbo yao na kujiangalia wao wenyewe kuliko kuangalia kundi la Mungu. Kwa hivyo hao ndio tunaowazungumzia, na maandiko yanasema juu ya hao, maana siku hiyo itakuja itawapata kama mwivi. Jinsi ambavyo wakazi wa dunia walikuwa wakati wa Nuhu, wakati wa Lut, ndivyo itakavyokuwa na kwao ama kwetu, kama hatutakuwa na nia nzuri ya kumwendea Yesu na kujiandaa kwa kurudi kwake.
Asante Mwalimu Hosea kwa sekendi.
Ndugu mtazamaji mpendwa, tangazo limetolewa, Yesu yuko njiani anarudi. Je, wewe umejiandaa kiasi gani? Utampokea ama utamtoroka? Na tuombe.
Asante mwalimu. Mtazamaji, tunaona kwamba leo hivi tumeona Yesu anarudi na tumeona shida ambao zitakuwa wakati ambao kurudi kwake atapata watu vikundi viwili. Kanisa iko katika vikundi viwili. Kanisa safi ambao atachukuliwa, atawachwa wakitembea na Yesu kwenda mawinguni na kuingia katika uzima wa milele, na hao waliofuata njia zake. Na kuna kanisa lingine ambao watu watakuwa wanashughulikia mambo ya tumbo na mahitaji ya dunia hii na kutabiriwa mambo ya dunia hii. Hawa wataingia katika moto, ndio watasema ya kwamba tulitabiri kwa jina lako, tulifanya unabii kwa jina lako, lakini atawaambia siwajui. Sabato ijayo tutaingia katika awamu ya pili, tuone hii ujumbe ya kutangaza kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili ilianza lini, na nani wakina nani walitangulia na mpaka wakati huu. Hiyo tutaingia awamu ya pili. Mwalimu, tuongoze.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tulipoanza tulikuuliza uweze kutuongoza. Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambao tumekuwa pamoja naye. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee ambayo umeweza kunena pamoja nasi. Bwana, tunaomba hebu kwa ajili ya kurudi kwa mwanao mara ya pili uweze kutuandaa sote, ili isije ikawa siku ya mahangaiko siku hiyo. Bwana, tunaomba uweze kutuhifadhi hadi Sabato ijayo tena tutakapokuwa na nafasi kama hii, ili tuweze kujifunza zaidi kuhusu mambo ambayo unataka tuweze kuyajua. Hebu mafunzo haya yaweze kuwa baraka kwetu na hata kwa watazamaji wetu kwa jumla. Hili ndilo ombi letu liweze kufika mahali ulipo kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, kama kuna swali endelea kuuliza maswali, tuma kwa 0722 488 993, 0722 488 993, ama utumie ile ambayo iko katika runinga yako. Mungu akubariki.